Mambo yamezidi kuwa mambo, kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea mitandaoni huko, licha ya kwamba kuna sakata ambalo lilikuwa limetokea la maandamano ya wakazi wa pale Simiyu, wakiwa wameandamana kwa ajili ya kuweza kudai haki yao ya kikatiba ambayo inadaiwa kwamba watoto wamekuwa wakitekwa katika mazingira ya kutatanisha, lakini pia watu wamekuwa wakipotea pia kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo wananchi wakaamua liwalo na liwe, tuandamane kwa ajili ya kuweza kudai haki yetu ya msingi ili kuweza kuipata mapema kabisa. Kwa hiyo wakawa wamekusanyika idadi kubwa ya watu wakiwa wanaenda katika jeshi la polisi kwa ajili ya kuweza kudai haki yao ya msingi. Sasa wakati wamezidi kuandamana, wakawa wameweza kufika katika sehemu ambayo inaweza kufanya hayo maandamano yao. Sasa wakati wanaandamana pia kuna baadhi ya watu wengine pia wakawa wamejeruhiwa, lakini pia akiwemo viongozi kadha wa kadha wa serikali wakiwa wameweza kujeruhiwa na hawa waandamanaji, wakidai kwamba watoto wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha, licha ya kwamba kila mmoja amekuwa akiona ni kwa namna gani basi haya matukio ya kutekwa na watu wasiojulikana yamezidi kuwa mengi nchini Tanzania. Watu wamezidi kutoa maoni yao, watu wamezidi kuonyesha ni kwa namna gani wanazidi kulipigia kelele. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, yeye ameweza kuzungumza haya yafuatayo na nukuu hapa, licha ya kwamba ameweza kuguswa na kile ambacho kimekuwa kinaendelea kule Simiyu mara baada ya hawa wananchi kujawa na hasira kali na baadaye kuweza kufanya maandamano yao. Hebu nikusomee hiki ambacho amekiandika Godbless Lema. Kwanza ameanza na Biblia, amesema Mwanzo mstari wa 4 hadi wa 10 unasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Akaja yeye akaandika hivi, anasema malipo yanakuja nchi hii kwa kila damu inayomwagika bila hatia. Hawa watu hawakuandamana, hawaruhusiwi kubaka, bali wanaandamana kupinga na kudai uwajibikaji dhidi ya watoto wao na ndugu wanaopotea. Halafu malipo yao ni risasi na mabomu. Hata kudai mtoto wangu alipo ni kosa la kupigwa risasi. Adhabu yenu inakuja, ndipo mtajua Mwenyezi Mungu hadhihakiwi. Kwa hiyo hayo yamekuwa ni maneno ambayo yamekuwa yakiendelea huko mitandaoni, licha ya kwamba kila mmoja amekuwa akiendelea kutuma maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa nikusomee baadhi ya comment za watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu anasema tujitengenezee tabia ya kutatua changamoto kuliko kutoa hayo matatizo. Mwingine anasema amekatisha ndoto ya kijana, maisha kikatili sana hawa. Mwingine anasema uniue halafu msiba ugharamie, huo ni unyama. Mwingine anasema au msiba unagharamiwa na kodi zetu, wanaua watu wetu halafu wanadai pesa zetu hawa. Mwingine anasema wanaua watu makusudi kisa wana uwezo wa kugharamia misiba. Mwingine anasema maneno yanatia nguvu, ujasiri na hamasa sana, hasa Tanzania ina hali mbaya kweli kweli. Mwingine anasema kuandamana kuelekea kituo cha polisi kwa wingi ni kosa la kiufundi. Tuandamane kuelekea ofisi za waliowapa dhamana kusimamia polisi, sio tuandamane kuelekea kituo. Please, tusitafute vifo vya lazima. Mwingine anasema wanaua mtu alafu wanatoa mchango da. Mwingine anasema huyu mkuu wa mkoa stori zake tunazo. Mwingine anasema another Kwilimna, jamani, mbona wanatukumbusha maumivu? Polisi wanajihami kwa silaha za moto kupiga raia wasiokuwa na silaha yoyote na hakuna anayeona kweli kwenye nchi. Mwingine anasema kijana wa Division 1 ya Form 6 ameuawa kikatili na hakuna kinachoendelea. Mwingine anasema ifike mahali bora kununua uchawi wa Kinigeria. Mwingine anasema kuna comment zingine ukisoma hadi unajiuliza ubongo ulibebwa na kunguru au eti Lema anatafuta cheo kwa nini? Kwa njia gani? Angekuwa anatafuta cheo mbona rahisi tu. Mwingine anasema wanakuua alafu wanakuzawadia jeneza. Mwingine anasema let's say polisi wapo 10 kituoni halafu mnaenda watu 100 kwa maandamano mkiwa na fimbo na kadhalika, halafu wao wana bunduki, mkiambiwa msisogee ndo hamsikii.
Mmekadhana na polisi wafanyaje? Asubuhi kufa bunduki yake ikifikia hapo lazima afanye anachokitaka. Mwingine anasema wewe Lema, tafakari ndugu yangu, hawa ni wahuni tu, waandamanaji hata siku moja hayawi ya amani. Hii nchi imepiganiwa na watu wanaouawa sembuse hawa. Hii Tanzania watu wenye uzalendo wamekufa kupigania hii Tanzania. Wewe hata jino au kovu unajifanya mpigania haki, wewe unataka cheo tu. Mwingine akasema kwamba ukishangilia inakuwaje? Mwingine akasema jana ulikufuru kwa kumtaka Marasusa msalimiane Yesu, domo utakuponza. Mwingine akasema hawa na kuona kama una akili, kumbe una akili, unahitaji madaraka. Watu wamezidi kumtupia lawama nzito sana Godbless Lema kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea na kila mmoja akionekana kwamba anatamani kuweza kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa imepelekea zaidi kila mmoja kutuma lawama zao kuhusiana na namna ambavyo serikali imekuwa ikiendelea kudhibiti haya baadhi ya machafuko ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi ya Tanzania, licha ya kwamba kumekuwa kukionekana kuna changamoto kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiendelea huko. Sasa hii imepelekea zaidi kwa sababu ya matukio hayo ambayo yamekuwa yakitokea mara baada ya kuonekana kwamba kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha. Moja kati ya tukio kubwa ambalo limezidi kuteka hisia za walio wengi ni pamoja na tukio la kijana ambaye anaitwa Shadrack Chaula. Huyu ni kijana ambaye alikuwa amechoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye akawa ameweza kufungwa kifungo cha miaka 2 jela, lakini Watanzania akawa wamemchangia fedha na baadaye akaweza kutoka jela na akawa raiani kwa ajili ya kuendelea na mambo yake. Lakini baadaye takriban kama wiki moja kupita, kijana huyu pia akawa ametekwa katika mazingira ya kazini kwake na watu ambao hawajulikani. Sasa hapo kukawa na mtifuano mkali na maneno mazito. Sasa mtu mwingine ambaye pia ameweka gumzo sana ni pamoja na Deus Soka. Huyu ni moja kati ya wenye viti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kule Temeke. Pia na yeye ameweza kupotea takriban sasa ni siku 6 zimeweza kupita tangu ameweza kupotea, na watu wamekuwa wakijiuliza huyu kaelekea wapi na ni nani ambaye ameweza kumteka, licha ya kwamba watu wengi wamekuwa wakilishutumu jeshi la polisi kwa matukio haya ambayo yamekuwa yakionekana kutokea mara kwa mara, licha ya kwamba serikali pia imekuwa ikiendelea kutoa msimamo wake kwamba matukio kama haya, watu ambao wamekuwa wakitekwa katika mazingira ya kutatanisha, imepelekea kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto na tija kubwa ambayo kila mmoja anatamani kuweza kuona Tanzania iliyopo ya sasa tunafika katika viwango vile ambavyo ni kila mwananchi ama kila raia anaishi katika mazingira salama salimini. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.